The best thing to do, the best way to finish all the pain in your heart, pray.
Yes.
Pray.
Yes.
Ameshatuambia msijisumbue kwa neno lolote. Hata kama ni chungu kiasi gani, hata kama ni ovu kiasi gani, hata kama ni gumu kiasi gani. Amesema msijisumbue katika neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
Yes. Yes.
Alafu anasema haja zenu zijulikane na Mungu. Ndio maana nawaita kuomba, kwa sababu sio kila ndugu na rafiki utakaye muomba akuombee atakuombea. Wengine wanaishia kukujadili. Don't tell people your issues. Pray. Wafilipi ameshatuambia msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno tafuta jirani, shoga, mshirikishane naye akupe mawazo. Amesema hivyo. Bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na shoga yako, haja zenu zijulikane na rafiki yako. Wanawake, mnajua zile staili mlizo nazo. Mimi sina mtu wa kuongea, na lazima nimwagie moyo wangu, angalau nipate kifua changu kipumue. Kamwagie Mungu. Wanadamu wakimaliza kukusikiliza wakuachi hivi hivi, wanakujadili. Wanasema hivi, Waswahili, geuka tukuseme. Geuka tukuseme. Wewe mwenyewe unajua umepata shosti wa kumfungukia mambo yako. Haya, funguka dada. Kesho ukiyakuta kwenye gazeti usitulalamikie. People are not trustworthy. Watu hawaaminiki. Mimi nasemaga siku zote, Mungu alinipaga nafasi na neema ya kukua haraka na kupitia vitu vigumu na vichungu mapema ili kukusaidia wewe. Nafikiri naongea na mtu, unajua unamwambia jambo lako hivi, ndo gazeti hilo.
Yes.
Mungu ni msiri. Ulipofanya ubaya alikuona, ulipoenda ukatubu akakuona. Umewahi kusikia Mungu akusemelea kwa mtu?
Hapana.
Sasa ukaseme naye. Ana masikio anasikia, ana mdomo anaongea, na mkono wake sio fupi hata usiweze kufanya nini? Kuokoa. Anaweza kukutoa kwenye hilo janga ambalo shoga yako hawezi kukutoa.
Amen.
Nawaonya nyinyi, nawaambia nyinyi, acheni kuweka mambo yenu, kuanika mambo yenu wazi. Omba, kweni wa Kristo, kweni walokole, kweni wa kiroho. Amini katika uwepo wa malaika.
Amen.
Amini katika uwepo wa nguvu za Mungu.
Yes.
Amini katika mkono wa Bwana usioonekana kwa macho.
Yes.
Amini katika msaada wa Mungu usioweza kuisha.
Yes.
Amini katika msaada kutoka Sayuni.
Yes.
Never believe in people. Watu walimyeyusha Mungu, sembuza wewe. Wewe ambaye wapi pumzi? Msosi tu wenyewe wapi? Watu wanakuhitaji kwa sababu ya shida zao. Saa hizi wanakuita shosti, dear, my honey, my love. Shida zao siku zikiisha, you remember my words. Utasema alisemaga mtumishi wa Mungu. Na naomba mniangalie kwa makini, nyuso zenu zinikazie usoni. Uyasikize haya maneno. Si unajiona sasa unapendwa na unaheshimiwa, unawekwa karibu. Mark my words. Ngoja watu wamalize haja zao, utanikumbuka. Never trust people, but trust your God for everything.
Amen.
Acha watu wakwambie mambo yao, lakini ya kwako mwambie Mungu. Watu vifua ni vyepesi sana. Mambo yako ni mazito mwenzangu. Ukiwaambia watu vifua ni vyepesi, watakufa nayo. Utawaua. Kwa ili wasife. Wanasema, na kitu. Wanaanza hivi, na kitu. Ila wacha nisiseme, nimfichie siri. Ila acha nikwambie. Tayari kashashindwa. Karibia robo tatu ya wapendwa wote unaowaambia wakuombee, hawakukuombea, waliishia kukujadili. Jambo unaweza kulibeba wewe tu. Wewe tu.
Yes.
Hilo jambo ulilolipitia unaweza kulibeba wewe tu. Kwa hiyo malizana na Mungu. Nini utaongea nacho mtu? Ni nini utaongea nacho mtu atakivumilia miaka yake yote? The only way utakuwa safe ni kuliweka mbele za Mungu. Kama ambavyo ya kwangu ni magumu huwezi kuyabeba, ndivyo hivyo hivyo mambo yako ni magumu, wengine hawawezi kubeba.
Amen. Amen. Yes.
Mengine ukimwambia mama yako mzazi ndio unamuua.
Yes.
Ndio unamuua. Wewe unajua spiritual. Ufalme huu unatutaka tuwe wa kiroho. Uliokoka ili uwe tofauti na wa duniani. Watu wa duniani wakipatwa na ya kwao ndio wanaenda tafuta wanasaikolojia ili wawasaidie. Lakini sisi wa ulimwengu huu wa Baba tukiwa na yetu tunaomba.